Baada ya kwenda Morogoro, hawa jamaa kila wakawatafuta kwenye rada zao, hawa watu hawaonekani.
Wameenda Pemba baba.
Ngoja sasa nikuibie siri. Kule Morogoro, kule Pemba walikuwa mashabiki. Sema kutokana wamefanana fanana, wao wakajua kwamba wachezaji ndio wapo wapi, wako Pemba.
Ni kweli baba, nimekubali. Ni kweli.
Lakini wale sio wachezaji, wale walikuwa ni mashabiki, walienda kule wapi? Pemba.
Pemba.
Timu mzima ilikuwa Morogoro.
Baba we.
Na kuibia kakaangu siri, sisi ndio Simba Sports, tunajua hivyo vitu. Kama tulivyompokea Al Hilal na akamnyonga mtu, na tuliwapokea wale wamemchinja mtu nyumbani. Sasa hivi mshabiki wa Yanga yote hawezi kuongea.
Kwani mjawapokea TP Mazembe?
TP Mazembe hatuna undugu nao. Yanga ndio ana undugu nao kwa sababu wachezaji wengi wanatokea Kongo. Wao ndio wana undugu nao. Sisi hatuna undugu na TP Mazembe.
Baba nimekubali.
Sisi tuna undugu na Waarabu, na ndio maana Simba Sports imefungiwa mashabiki. Timu yote kubwa duniani haijapitia kasi hiyo.
Hakuna timu kubwa haijapitia kasi hiyo. Yaani hakuna.
Hivyo ni vitu vya mchezo. Sisi Simba Sports hivyo vitu tumevizoea kwa sababu hata ukiangalia waasisi wetu wa miaka ya nyuma inaishabiana Waarabu Waarabu hivi. Na ndio maana sisi tumeingia robo finali mara 6 mfululizo. Hamna timu yoyote kwenye nchi hii inaweza kuifikia Simba Sports. Yaani ndio ukweli uliobakia, na sisi ndio tunaweza tukaitetea nafasi nne za kimataifa.
Lakini wanasema nguvu yao sasa inarudi kwenye ligi, kazi mnayo.
Ya ligi ipi?
Jumapili Azam anamsubiria pale baba kimbia.
Na subiri, subiri mwana Simba.
Chamanzi pale.
Labda niwaibie siri. Mwaka huu sisi tunajenga timu, lakini malengo yetu kuchukua kombe. Unajua Kafu huwa amepata hasara sana kuiona Simba Sports ipo michuano ya shirikisho.
Ila tunajenga timu.
Washazoea Simba Sports kuwa klabu bingwa. Inakuwaje leo hii eti Yanga ndio anaenda kushiriki? Nafsi zetu zimetuma, ila Azamu tunabifu naye. Ubaya ubwela. Kama nilivyomfanyia Zanzibar, nakuja namfanyia hapa Dar es Salaam, na hakikisha namnyoa. Na raundi hii huyo Utopolo na hakikisha namnyoa. Yaani raundi hii atoki. Yaani afanye juu chini namnyoa mwanzo mwisho. Mimi ndo Steven Mukwala, sio karefu kuliko goli. Na ndo maana hiki kijogoo. Yeah.
Okay, mchezaji gani ambao unadhani leo atashine na ni kwa nini?
Simba wachezaji wote huwa wana shine jomba. Wachezaji wote huwa wana unajua nyinyi watangazaji mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Simba Sports ni timu kubwa na wale wachezaji tumewatoa kwenye vilabu vikubwa, tumevunja mkataba mpaka wengine wakagombana huko Kinondoni kwa sababu ya Simba Sports. Ndoto yao kuchezea Simba na wale wachezaji wakubwa. Sisi tunachokihitaji kwa sasa hivi ni matokeo. Tunaomba wachezaji wa Simba saa 10 tunachohitaji ni ushindi. Mpira ukiisha tunakuja hapo uwanjani, tunakuja kuchukua pointi 3. Inakuwa tuna pointi 13, tunaongoza ligi. Tunakutana na vibonde vibonde, tunachapa chapa. Alafu sisi haturudi na mabati hapa. Sisi tunarudi na kombe.
Na kombe.
Mama hii miaka yake akiingia pale Ikulu linasimama kombe la shirikisho. Mama ndo furaha yake, sio mabati. Mabati anayo mengi kwa sababu ashapewa huko rais bora. Yaani mabati anayo mengi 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 mengi.
Ila mimi na maneno yangu ya mwisho ya kutaka kuambia hawa wana Yanga. Hawa utoporo. Maneno yangu ni moja. Kaka, mpira hautengenezwi kwa maneno maneno. Wenzetu na maneno ni mengi mno.
Vibaya.
Na hawajui timu yao, hata wale mashabiki wa Kongo sasa hivi hawaizungumzii Yanga yao kwa sababu wanaiona ni mbovu. Sasa hivi Yanga na mashabiki hawa vichipukizi ambao hata mpira hawajui.
Wa 2008 kama Azamu.
Wa 2008 hawajui maana ya mpira. Yaani siwaelewi hata mazungumzo yao. Ila acha tu niwaambie mpira jinsi sasa hivi ulivyo. Mpira hautaki maneno, unataka vitendo na unataka kuwekeza.
Na fedha boss
Sio wewe ndugu yangu, timu ina madeni, mchezaji asipoingia unamdanganya, aumwa, sijui kavunjwa, alafu kuzungumza hamtaki kusema ukweli. Wewe msemaji wa Yanga wewe, sijui unaitwa nani, lakini mimi nakuona sana kwenye klipu zako za mitandaoni. Kaka unaongea pumba, mpira hujui.
Alisema anakuja hapa.
na
Ila baba yako mbona ni mtu wa Simba alafu anajua kuzungumza nini maana ya mpira. Hebu mfuatishe baba yako baba. Mfuatishe baba yako.
Nasemaje brother, sikiliza kitu kimoja.
Hebu niambie ndugu yangu.
Ujue mpira uwekezaji na mpira unahitaji fedha. Huwezi ukategemea maji tu. Yaani maji utegemee maji.
Maji ndio, yani maji ndio lipo wachezaji.
Yaani utegemee maji ndio ulipe wachezaji. Shehe utafeli.
Maji yako mengi.
Na mimi ninachotambua hawa ng'ombe itakuwa kuna mtu anafadhili wa kutoa. Tusije tukashangaa mwisho wa siku ile timu inapigwa mnada.
Ng'ombe zipo. Ngoja baba.
Nini hawa Oman kuna misaada ya mifugo wanapewa.
Ile timu, subiri nikuibie siri, wewe siri uzifahamu, niachie mimi.
Hebu nipe maneno.
Mimi ndo naijua Simba Sports, naijua Yanga Afrika.
Yale mambo ya supu hebu niambie anakoje kwaje yale.
Brother, mimi nasemaje? Yote na yote, Yanga Afrika hamna timu. Cha kwanza hivyo.
Safi kabisa.
Wachezaji wao paka bustiwe.
Ni sahihi.
Kama uamini tuwaite Azam hapa. Picha zao wanazo jue.
Na sio moja tu.
Tukisema Azam waachie zile pia.
Baba, timu imefungiwa.
Ligi daraja ya kwanza. Sasa sisi kama Simba Sports hatutaki kuona watani zetu wanaenda kule. Ila yote na yote, mpira ni wekezaji. Mpira ni wekezaji.
Sawa sawa, ni uwekezaji.
Mpira unahitaji pesa.
Sawa.
Ukiangalia Simba imevunja kikosi karibia chote.
Sawa sawa.
Bosi Mo Dewji kaweka pesa. Huyu tajiri. Wana Simba wote. Wana Simba wote, natoa angalizo. Wana Simba wote, hebu tumheshimu huyu bwana.
Ila huyu mwamba katutoa mbali huyu.
Tumheshimu huyu bwana. Hii miaka 6 tunaizungumzia sasa hivi, robo finali 6.
Unajua katupeleka mbali sana huyu. Waarabu sasa hivi wanatuogopa Tanzania.
Bila boss Mo Dewji. Bila boss, bila Mo Dewji, Simba Sports isingefikia hapa.
Kama sio huyu.
Hawa watu wanaongea, oh bosi aiache timu, aifanyeje, aifanyeje. Lengo lao kuibomoa Simba isiende mbele. Lakini sisi tunachokubali, bosi wetu kakaa chini kwa sababu ya mapenzi yake ya dhati na Simba Sports, mpaka sasa hivi tunamuona anafikia hapa. Asante sana.
Bwana, shukrani mwanetu. Hapo.